Yes, mtazamaji wa Cawabe Sport, karibu kwenye mbelenga mbelenga za kimichezo, na leo niko na Hamis Kabwe, mchambuzi wa masuala ya kabumbu Tanzania, nje na mipaka ya Tanzania. Tunaenda kuangazia wekundu wa Msimbazi Simba wamemaliza ungo ya kwanza wakiwa juu na alama 40. Hata timu yote itakayoshinda haiwezi ikafika ambapo Simba Sport Club walizookota alama kwenye msimu kwenye mwenendo huu ambao wamecheza mechi 15 za NBC Premier League mpaka sasa hivi wana alama 40. Na hapa niko na Hamis Kabwe ambaye tunaenda kupiga naye story mbili tatu. Sheikh, asalamu alaykum.
Wewe sawa vipi hali Sheikh?
Kwema, nipo.
Upo? Cawabe hiyo.
Tupo.
Naona baba. Nini Galaxy. Safi.
Tuanze hapa. Simba Sport Club wamemaliza ungo yao ya kwanza wakiwa na alama 40 wakiwa juu pale. Hata timu yote ambayo itaweza ikapata matokeo ikashinda haiwezi ikafika alama ambazo Simba alizozipata kwenye mechi hizi 15. Unaona Simba Sport Club kwa namna moja au nyingine wameanza sasa kujipata.
Unajua mi nilikuwa ni miongoni mwa watu ambao hawaamini kwamba Simba Sports Club msimu huu wanaweza kuwa mabingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Mimi binafsi yangu nilikuwa siamini kwa namna ambavyo walivyomaliza Young Africans kwenye ubora wa hali ya juu, namna ambavyo kikosi chao kilivyo, quality kubwa sana, mchezaji mmoja mmoja, lakini ukiangalia uongozi wao chini ya Engineer Hersi, kuna namna ambavyo walikuwa wanafanya vitu vingi sahihi haswa kwenye eneo la kiufundi. Kwa hiyo sikuamini kabisa kwamba Simba Sports Club wanaweza wakacompete kwenye hiyo level na Young Africans. Ukizingatia Simba wameingiza wachezaji wengi wapya, wachezaji ambao kiuhalisia walihitaji kuadapt mazingira, kuzijua mbinu za mwalimu, kuadapt ile falsafa ya mwalimu, nini ambacho anachotaka kukifanya, kwa sababu mwalimu mwenyewe ni mpya pia kwa maana ya benchi la ufundi. Kwa hiyo kulikuwa kuna mambo mengi ambayo kiuhalisia Simba ingewachukua muda kupiki hii fomu waliokuwa nayo hivi sasa. Lakini cha kushangaza ni kwamba kwa haraka sana Simba imekuja kupick form na wachezaji kuweza kuelewa falsafa za mwalimu, kumuelewa mwalimu nini ambacho anachokihitaji. Kwa mfano Debora Fernandes, for the first time tunamuona, watu tujue kabisa huyu ni mchezaji mzuri, akaingia moja kwa moja kwenye kikosi cha kwanza cha Simba. Lakini ukiacha hivyo, mchezaji mwingine ambaye kwa haraka sana ameweza kukopi mazingira ni Abdulrazak Hamza, labda kwa sababu ni Mtanzania, lakini kiuhalisia hakuna mtu hata mmoja alitegemea kwamba kwa namna ambavyo alivyosajiliwa Abdulrazak Hamza kwa haraka sana angeweza kukopi mazingira, angeweza kukopi kile ambacho mwalimu anachokihitaji kiufundi na akaweza kupata nafasi kwenye kikosi cha Simba kulingana na pressure iliyokuwepo kwenye club. Lakini ukiacha hivyo pia mtu mwingine ni Musa Kamara. Nani alitegemea kwamba Simba anaweza akapata golikipa ambaye ana uwezo mkubwa kama ule, mzuri sana kwenye mguu, vision yake, uwezo mkubwa sana wa kuchezea mpira. Of course amewaongezea kitu kwenye eneo la goalkeeping Simba Sports Club. Mchezaji mwingine ambaye ameingia kwenye kikosi Jean Charles Ahoua, mpaka hivi sasa ukimtoa Faisal Salum, Feitoto Abdallah ambaye amehusika kwenye magoli mengi, magoli 13, anayefuatia ni Jean Charles Ahoua ambaye amehusika kwenye magoli 11. Nani ambaye alitegemea kwamba Jean Charles Ahoua anaweza kaingia kwenye kikosi cha Simba na akaweza kufanya hizo wonders? Kwa hiyo ni kitu ambacho kimekuja haraka sana, lakini kaangalie kwenye michezo ya mwalimu Fadlu Davids kimbinu, namna ambavyo anatengeneza setup ya timu, umeona namna ambavyo anaweza kucontrol mchezo kwa ujumla. Simba wana possess sana hivi sasa, wamekuwa ni watu wa kupossess football muda mwingi, wamekuwa wakiwalazimisha wapinzani kukaa kwenye eneo lao zaidi, kutokuwadhuru kuja kwenye eneo la Simba na kuwadhuru zaidi. Yaani wao ndio wamekuwa wakicontrol ile eneo kuanzia katikati mwa uwanja mpaka kwa mpinzani. Namna ambavyo wametengeneza dynamics za wachezaji tofauti tofauti pale mbele na rotation ya kikosi. Leo ataanza Steve Desse Mukwala, kesho ataanza Leonel Ateba. Lakini ukiacha hivyo kwenye eneo la attacking midfielders, kesho ataanza Wesu wa Wesu, mara Jean Charles Ahoua. Kwenye eneo la mawinga Kibu Dennis, mara Joshua Mutale, mara sasa hivi ameingia Mpanzu. Kwa hiyo kumekuwa kuna changes tofauti tofauti, lakini unaona bado kwenye eneo la kimbinu mwalimu ameendelea kustiki pale pale na anaendelea kuoutshine wapinzani wengi sana. Na ndio maana unaona mpaka hivi sasa Simba kwenye ligi kuu wamefikisha alama 40 kwenye michezo 15 wakiwa wamefunga magoli 31, wameruhusu magoli 5. Ndio timu ambayo imefunga magoli mengi, lakini ndio timu ambayo imeruhusu magoli machache zaidi kuliko timu yoyote. So far so good. Naweza nikasema Fadlu Davids alikuwa ni mtu sahihi kwenye kikosi cha Simba mpaka hivi sasa. Katuonyesha kwamba viongozi wa Simba chaguo la kwenda kumchukua Fadlu Davids na benchi la ufundi lilikuwa ni sahihi kwa 100%. Of course ukiangalia Simba unaweza kuona bado kuna baadhi ya vitu kiufundi havijakamilika. Nafikiri ili timu iweze kukamilika Kabisa kabisa. Kwa namna ambavyo Simba walivyosajili, wanahitaji karibia hata huu msimu wote kuisha. Msimu ujao sasa ndio tukaanza kuiona labda Simba ambayo imefanya nini, imeiva kweli kweli. Wachezaji washazoea mazingira, walishamzoea mwalimu, washa master zile mbinu za mwalimu vizuri sana, falsafa imekaa pale, wachezaji washazoeana, kila mtu alishajua tabia. Leo Shomari Kapombe alikuwa hamjui Jean Charles Ahoua, kaishamjua. Elie Mpanzu ndo kaingia kwenye dirisha hili dogo la usajili, watu walikuwa hawamjui tabia zake, wataanza kumjua. Unajua mpira ni chemistry, ni combination ya vitu vingi sana ili timu yako iweze kuwa bora. Kujua bwana huyu ana mikimbio sehemu fulani, anaweza kukimbia sehemu fulani, na tukampigia pasi kirahisi akaweza kuikamata na akaweza kufunga.
Hapo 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 hapo, Brother Kabwe, kuna goli ambayo jana Simba Sport Club walilipata dhidi ya Singida Black Star.
Inahitaji mwaka karibia wote uishi.
Watu wengi sana ile goli lilizua mjadala mkubwa sana. Kipande wako wewe.
Shida ya mpira wa Bongo unaendeshwa sana na hisia. Unajua eh? Na hisia zilizopo kwa mashabiki wa Yanga na Simba. Kuna kansa ya Usimba na Uyanga ambayo ina utafuna mpira wetu. Kwa hiyo ile kansa imekuwa ni chanzo cha kuzuka mijadala ya kipuuzi ambayo kwangu mimi nafikiri sometimes inapeleka pressure kubwa sana kwa waamuzi, lakini pressure kubwa sana kwa timu. Ukiacha hivyo pia kuna ahadi hizi ambazo zinatolewa tolewa mara kwa mara na baadhi ya timu zimekuwa zikiahidiwa kuhusiana na timu zinazokutana na Simba na Yanga. Pia zimekuwa zinatengeneza pressure kubwa sana. Lile goli ilikuwa ni kona. Jean Charles huwa anapiga kona, anatoka Metacha Mnata kwenda kucheza ule mpira, lakini kwa bahati mbaya timing yake ilikuwa ni mbovu. Anaukosa ule mpira, Fabrice Ngoma anapiga heda chuma. Unaona kabisa kulikuwa hakuna eneo lolote ambalo Metacha Mnata aliguswa. Hakuna faulo yoyote ya mchezaji wa Singida Black Stars alichezewa na mchezaji wa Simba. Hakuna chochote kilichotokea zaidi ya mpira kutoka kwenye kichwa cha Ngoma na kufunga goli.
Watu walikuwa wanajiuliza ile Abdulrazak Hamza.
No bro. Sasa kwenye mpira wa miguu yani haiwezekani sisi tulikuwa tunacheza hata bila, yani hata basi hata tusigusane. Sasa huo ni mpira kweli sasa? Huo ni mpira au ni lede? Si unaona vizuri? Metacha alitoka, ambaye alikuwa kwenye lile eneo, alikuwa amesimama, alikuwa ni Abdulrazak Hamza, si ndio? Ndio alikuwa amesimama pale. Metacha akatoka kwenye eneo lake kuja kufanya nini? Kucheza mpira. Yeye Abdulrazak Hamza hakufanya chochote zaidi ya kusimama kwenye eneo lake. Si unaona vizuri? Metacha ndo alienda kama vile akataka kufanya nini? Kumgonga Abdulrazak Hamza. Lakini kwa bahati mbaya hakuwa na mgusano ambao mwisho wa siku ungesababisha tena kama Nandi yeye ndo angeenda angemgonga tena, angemgonga zaidi kwa kutumia push kubwa sana. Nafikiri kwangu mimi ningetafsiri moja kwa moja ilipaswa kuwa penalty. Mechi ya kwanza msimu uliopita kati ya Wolves na Man United, kama watu waliangalia, Andre Onana ilipigwa kona. Nafikiri kama sio cross ilikuwa ni kona. Alienda kupushi mpira, alitoka kwenye lake kwenda kupushi mpira ambao mchezaji wa Wolves alikuwa anatakiwa ufanye nini, aupige kichwa. Kwa bahati mbaya akaenda kupushi mpira na kumpiga mtu kichwani. Yaani akampiga mtu. Yule mchezaji wa Wolves akadondoka, mpira ukafanya nini? Ukanandi, ukaondoka. Refa hakuamua chochote. Lakini baadaye kuja kuangalia ilionekana kabisa unaona kwamba alitumia force kubwa sana kwenda kucheza mpira na kumcheza mtu. Ilibidi muamuzi wa ule mchezo aombe radhi kwa sababu ile ilikuwa ni nini? Ni penalti. Kuwa golikipa haikupi uhalali wa wewe watu kuja kufanya nini? Kuja kukukaba. Sio vizuri eh? Kitu kipekee ambacho mimi ninachokifahamu kuhusiana na sheria ya fouls and misconduct, sio vizuri, ni wewe kwenda kumchezea foul golikipa tena akiwa tayari yuko kwenye nafasi nzuri ya kufanya nini? Ya kuudaka mpira. Tujiulize mimi na wewe, tuulizane tu swali la msingi. Metacha Mnata alikuwa yuko kwenye nafasi nzuri ya kuudaka ule mpira?
Hesabu zake kama ziligoma hivi.
Hesabu zake zilifanya nini?
Ziligoma.
Obvious, yalikuwa ni mambo haya mawili. Aukose mpira acheze faulo, audake mpira achezewe nini? Faulo. Hakuudaka mpira, aliukosa mpira na hakucheza faulo. Mwisho wa siku Fabrice Ngoma akafanya nini? Akapata free header akafunga goli. Kwa hiyo kuna uzembe kati ya timing ya golikipa, wale mabeki wa Singida Black Stars na wachezaji waliokuwa mule kwenye box, namna ya kuwazuia wachezaji wa Simba, na mwisho wa siku Simba wakanufaika. Kibaya zaidi, Kilichokuwa kinawatafuna jana Singida Black Stars ilikuwa ni pressure. Ni kama vile kuna kitu walikuwa wameidiwa hivi. Yaani wanataka kuonyesha yani, si unajua vile. Na kuna maelekezo fulani labda walikuwa wamepewa kuhusiana na muamuzi. Sikufichi, kama mimi ningekuwa muamuzi wa jana kwenye mchezo wa Singida Black Stars na Simba Sports Club, wachezaji wawili wa Singida Black Stars jana walikuwa wanaondoka na red card. Wachezaji hawa
Wanaonekana kukamia sana.
imefika hatua walikuwa wanamfuata mwamuzi, wanambuku ndio no, Shomari Lawi sijui alikuwa anafikiria nini. Sio vizuri. Sijui Shomari Lawi alikuwa anafikiria nini. Light kama ningelikuwa ni mimi, na bahati nzuri mimi namfahamu Shomari Lawi kwa sababu ni mtu ambaye kwao ni hapa, kwetu sisi ni hapa. Nimekuwa naye mpaka anaanza issue ya urefari wake, mimi namfahamu. Ni mmoja kati ya watu ambao wanaufahamu mpira, wanaufuatilia mpira, tena wanaufuatilia mpira kiundani zaidi. Anaujua, tulikuwa tunaangalia naye mpira sehemu moja na anajua namna ambavyo watu walikuwa wanadiscuss football, tunavyoangalia mpira na kadhalika Kigoma. Kwa hapa kwetu sisi hapa karibu, namfahamu vizuri, tumekuwa naye vizuri na ananifahamu vizuri sana. Sijui aliingia, lakini kiuhalisia walikuwa wanamtengenezea mwamuzi mazingira ya pressure kiasi ambacho mwamuzi yeye ndio bosi, alikuwa na uwezo wa kutoa kadi kuanzia kwa Kennedy Juma, Metacha Mnata, Marouf Tchakei, sio vizuri eh? Ibrahim Imoro alikuwa anapaswa kwenda nje na red card. Kuna muda alikuwa na njano akaenda kumfukia mwamuzi wa pembeni. What for? Sio vizuri eh? Kennedy Juma, tena Kennedy Juma jana alipaswa kumaliza mchezo pia na yeye. Mohamed Damaro alipaswa kula na njano. Au ni wachezaji ambao nakuhakikisha jana Ante Kofi, wachezaji ambao jana walikuwa wanakula njano njano njano.
Pengine
Of course makosa yapo. Mfano mwamuzi anaitwa nani, Neema, ambaye alikuwa upande wa kulia, kuna moja kati ya offside aliifanya, ilikuwa nafikiri alikuwa sijui ni Emmanuel Kieke, alikuwa anaenda kushambulia, yeye akasema ni offside, haikuwa offside. Umeona? Kuna tukio moja ambalo watu ambao wenye haki za matangazo ya television hawakurudia dakika za mwanzo kabisa, Marouf Tchakei alipiga, alafu nafikiri ni Abdulrazak Hamza akapiga kichwa, watu wakajua ni kona, haikuwa kona. Lakini baada ya marudio, kwa tafsiri ya mwamuzi, ilikuwa ni baada ya kupigwa mpira, ilikuwa ni kama vile mtu alikuwa amefanya nini, ameotea, ilikuwa ni offside. Lakini watu wenye haki za matangazo ya television hawakulirudia lile tukio, na mara kadhaa watu wenye haki za matangazo ya television kuna baadhi ya matukio wamekuwa hawayarudii na wamekuwa hawayaonyeshi kwa usahihi, yanapelekea kuwa na controversials nyingi ambazo mwisho wa siku zinatengeneza mijadala ambayo kwangu mimi nafikiri inakuwa haina maana.
Pengine hapo hapo Kabwe, hizi timu namna moja au nyingine, timu zikiahidiwa fedha zikiwafunga timu kubwa, unaona kuna kitu fulani kama kinaingia hivi kwenye mchezo, wanakuwa wanakamia sana. Unaona hizi ahadi ahadi zinachagiza yanayoendelea sasa hivi.
Nikwambie kitu, ahadi mimi sikatai. Sikatazi ahadi. Kwa sababu ni eneo la bonus kwa wachezaji. Basi ahadi iwe kwenye kila mchezo. Hizi ahadi zisiwe zinatolewa kwenye hizi mechi za Simba na Yanga. Sio vizuri eh? Unaona kabisa hizi ahadi ni kama vile kuna pressure nyuma yake, yani kuna kitu watu wanakitafuta, kitu ambacho kwangu mimi nafikiri sio sawa. Yaani ukisikia ahadi nyingi zinatoka, inawezekana ni kwa sababu labda ya promo kubwa ya mchezo unaohusu Simba na Yanga, lakini kiuhalisia, fuatilia ahadi nyingi sana. Mimi nimekuwa nikijaribu kuchimba chimba mpaka ndani, at least baadhi ya watu ambao wanakuwa kwenye hizi timu zenye level ya kati kuongea nao nijue basi ahadi zinatolewa labda wakikutana labda Coast labda na Singida, sio nzuri, lakini unakuta ahadi zinazotolewa kule ni za kawaida sana ambazo hawawezi kuzipata hizi ahadi wakiwa wanacheza na Simba na Yanga, kitu ambacho kwangu mimi nafikiri kuna kitu hakipo sawa. Yaani mimi naamini kwenye nyuma ya hizi ahadi zinazotolewa kulipaswa kufanyika uchunguzi. Kwa nini hizi ahadi zinatoka kubwa tena kwenye mechi za Simba na Yanga? Tunatengeneza mazingira ya mpira wetu kuwa wapi? Sio vizuri. Kwa hiyo tukishajua na isichukuliwe vibaya, hata Simba na Yanga pia kama umefuatilia mara kadhaa kwenye mechi zao zinazowahusu wao, ile dabi ya Kariakoo, kumekuwa kuna ahadi nyingi ambazo zinatoka kuhusiana, unakuta bonus ni kubwa, lakini unaelewa ni kwa sababu ni dabi, mchezo mkubwa, ni dabi bwana.
Mchezo mkubwa.
Hii mechi ya Simba na Yanga ni mchezo mkubwa Tanzania. Kwa wachezaji huwa wana react tofauti, na ndio hivyo ambavyo inavyokuwa kwenye michezo mingi, si vizuri. Lakini kwa hizi timu zenye level ya kati, wao haijalishi mchezo ni mkubwa kiasi gani, wanapaswa kuhakikisha kwamba wanafanya nini, wanapambana. Kwa mfano timu kama Singida Black Stars, Imefanya usajili mkubwa sana, wachezaji wengi wazuri. Do you think mchezo wa Simba na Yanga ndio mchezo mkubwa kwao kuliko michezo yote? Fikiria wameshinda karibia michezo 10 kwenye timu hizi zenye level ya kati. Kwa nini wasiendelee kuweka hamasa zaidi kwenye hizi timu, kuzifunga hizi timu zenye level ya kati, wakaachana na hizi mechi za Simba na Yanga kutiana pressure kwa ajili ya kujitengenezea mazingira mazuri ya kunandi ya kufanya vizuri kwenye ligi ikibidi na kuchukua ubingwa? Kwa sababu mimi naamini kama Singida Black Stars wataamua kustiki kwenye kucheza football tu bila kupewa pressure yoyote, na kusingekuwa kuna vitu vingi sana ambavyo vinahisiwa nyuma ya pazia kwamba vinafanyika. Hisia, kuna hisia yani watu wanahisi kwamba labda Singida kuna baadhi ya timu, kuna timu inawatumia na nini.
Hisia, kuna hisia zile.
Kusingekuwa na hizo hisia. Singida ni moja kati ya timu ambayo imesajili vizuri sana, ina wachezaji wengi bora ambao kama wanaamua kucompete kwenye level kubwa, sikufichi my brother, tunazungumzia Singida Black Stars wanagombania ubingwa. Kwa sababu kama wanashinda mechi 10 kwa timu zenye level ya kati, it's obvious ni rahisi kushinda mechi hata hizi za Simba na Yanga kama utaamua kucheza mpira. Kwa mfano mechi ya jana, kama Singida wangeamua kucheza mpira wakatoa ile pressure, wakaamua kufocus kwenye football kwa ubora waliokuwa nao Singida jana, kwa mfano Elvis Rupia alipata nafasi kama mbili ambazo kama angeweza kuzitumia alikuwa anapata magoli. Sasa fikiria kama dakika ya kwanza mpaka dakika ya 90 wangecheza kwa bila pressure kubwa sana. Jana Simba walikuwa wanapewa game ngumu sana, lakini wao ndo wakaifanya ile game kuwa rahisi, wakawafanya Simba wa relax, wa enjoy kucheza. Umeona? Mwisho wa siku wakaenda kuipoteza ile mechi kirahisi sana. Mechi ambayo kiuhalisia mimi niliamini Singida wangetupa game nzuri ambayo kiuhalisia jana tungebaki tunaizungumzia kama game kubwa Tanzania. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri hizi motisha zinazotolewa kwenye hizi mechi za Simba na Yanga zinafanya wachezaji kuingiwa na pressure, alafu kuna baadhi ya vitu labda inawezekana wanaambiwa, kwangu mimi vinaondoa kabisa wachezaji kwenye ubora wao.
Pengine hapo hapo Brother Kabwe, kwa Simba Sport Club. Simba Sport Club kwenye eneo lao la defense naona kama makosa kadri siku inavyozidi kwenda, makosa yale kama yanajirudia rudia hivi. Hata unaona kwenye mchezo wa jana dhidi ya Singida Black Star, unaangalia long ball pass kama ngapi zilikuwa zinapiga zinafika kwa eneo sahihi na kwa mtu sahihi. Simba Sport Club wanaonekana kama kukatika hivi. Unaona Simba Sport Club wana haja ya kuongeza mtu au kufanyia marekebisho haraka, maana mchezo ujao wanaenda kucheza CAF Confederation.
Kwenye eneo la backline ya Simba makosa yakitokea labda ni binafsi, yaani mchezaji mmoja mmoja, lakini kwenye namna ambavyo system ilivyo ya Simba wanavyocheza, mimi nafikiri Simba wamekamilika zaidi kuanzia kwenye eneo la backline kuja mpaka kwenye eneo la kiungo cha ukabaji. Hii ndio sehemu ambayo mwalimu Fadlu Davids amefanya kazi kubwa sana kuifanya Simba kuwa compact. Msimu uliopita Simba mpaka kufika raundi ya kwanza inaisha walikuwa wameruhusu zaidi ya goli 15, 16 hivi. Simulia vizuri eh? Mpaka 17 nakumbuka. Msimu huu mpaka kufika hii raundi ya kwanza mechi 13 zinakamilika, Simba ameruhusu magoli mangapi? Magoli 5 tu. Ndio klabu iliyoruhusu magoli machache kuliko klabu yoyote ligi kuu Tanzania bara. Unawezaje ukasema defense ya Simba ni mbovu? Watu watakuelewa?
Hawezi kuelewa kwa namba.
Ndio namba, yani football ni namba. Yani football tunazungumzia ni namba kwamba Simba wana alama 40, wamefunga magoli 31, wameruhusu magoli 5. Numbers. Kwa kama wameruhusu magoli 5, ndio klabu imeruhusu magoli machache zaidi kuliko klabu nyingine yote. Ina maana eneo la defense ni bora zaidi kwenye ligi kuu kuliko eneo la defense la timu nyingine yoyote. Na hata ukiangalia mtindo wa rest defense ambao wamekuwa wakizuia Simba kuacha mabeki wawili, unapaswa kuwa bora zaidi, kuwa na vitu extra kuweza kuwafungua Simba na kuweza kufanya nini? Kuwafunga, kwa sababu muda mwingi wanafanya pressing kuanzia juu. Yaani wachezaji wa kwanza ambao wanatakiwa waanze kukaba ni wachezaji wa juu. Unaona wakina Ateba, wakina Mukwala, wakina Kibu wanaanza kukabia juu kwa ajili ya kuendelea kuilinda ile back four hii back four mpaka kuja kwenye back 3 mpaka kuja kwenye back 2 ambayo inabaki na Che Malone na Abdulrazak Hamza wasiweze kupata madhara. Lakini wakikutana na timu ambayo ni nzuri kuweza kujua hayo madhaifu, ndio unakuta kama jana, kama unakumbuka, ulipigwa mpira mrefu akaondoka nayo Elvis Rupia, lakini target yake ilikuwa ni mbovu. Alifika kwenye final third vizuri, lakini uharaka ule ushapu wa Che Malone akaenda ka block mpira, baadaye tena akapata chance ya pili akapiga mpira ukatoka ukapaa. Inatokea, yani hakuna backline yoyote ambayo haiwezi kuruhusu nafasi ya watu kufanya nini? Kufunga. Lakini tunaangalia mnazuia Kwa ubora kiasi gani? Simba wanazuia kwa ubora mkubwa sana. Nakumbuka kauli ya Sir Alex Ferguson wakati yuko Manchester United, aliulizwa siri ya wewe kuchukua ubingwa mara kwa mara kwenye kikosi cha Manchester United ni ipi? Je, ni kwa sababu una washambuliaji bora sana au una viungo wazuri sana kuliko watu wengine ama una mabeki wazuri sana? Akasema mabeki wanakupa ubingwa ila washambuliaji wanakupa ushindi. Si unaona vizuri? Kwa hiyo ukiwa na defense bora ni rahisi wewe kufanya nini? Kupata ubingwa. Lakini ukiwa na washambuliaji bora ni rahisi wewe kufanya nini? Kupata ushindi. Inawezekana ubingwa usifanye nini? Usiupate. Na ndio maana msimu uliopita Simba ndo walikuwa wanaongoza kwa kufunga magoli mengi kama unakumbuka. Si unaona vizuri? Kuliko klabu yoyote. Lakini waliongoza kufunga magoli mengi. Wao pia waliongoza kufungua magoli mengi. Mwisho wa siku ubingwa ulienda kwa nani?
Ulikosa ubingwa.
Ulienda kwa Young Africans obvious. Lakini kama wangeweza kuzuia kutokuruhusu yale magoli, kuna mechi zingine unaona kabisa Simba anashinda hii, lakini anaruhusu goli wanapata sare. Kama wangeweza kuzuia vizuri, Simba kuna nafasi kubwa ya kuchukua ubingwa. Kwa kwangu mimi kwenye eneo la backline ya Simba, eneo la defense ya Simba kwa kiasi kikubwa sana limechangia msimu huu, nusu hii ya msimu, Simba Sports Club kumaliza kileleni wakiwa katika ubora mkubwa sana. Ndio maana wana uwezo wa kufunga goli moja na wakamaliza wakapata ushindi. Na ndio maana unaona kwenye eneo la clean sheet mpaka hivi sasa golikipa ambaye anaongoza kuwa na clean sheet ni Musa Kamara akiwa na clean sheet 12. It's obvious itampeleka moja kwa moja kama akiendelea kuwa na clean sheet nyingi kwenda kuchukua golikipa bora wa nini wa ligi, kwa sababu watu sisi tuna mara nyingi vigezo vya kuchukua golikipa bora ni kuwa na clean sheet nyingi, japo mimi sikubaliani nacho. Yaani kigezo cha kuwa na clean sheet mimi huwa sikubali. Mimi naamini kwenye